Simama. Unapokopa pesa yoyote lazima uwekeze katika mradi unaozunguka na sio katika mradi uliosimama. Watu wengi wanapokopa wanakwenda kuwekeza katika mradi umesimama na hawajui kama mradi huu unapowekeza ni wa kusimama na huu unakuzunguka, kwa sababu bado watu hawana maarifa ya kibiashara na hawana maarifa ya kiuchumi hapa kwetu Tanzania au Afrika, tofauti na mataifa mengine na watu walivyokuwa wameendelea sana katika mambo ya kibiashara. Kwa hiyo utakuta mtu anakopa fedha na anaikwenda kuizika, tunaita kuizika. Kuizika kwa sababu haiwezi kumletea mzunguko wa kila siku au wa kila mwezi katika kumletea yeye faida. Hiyo ni hasara na ni makosa makubwa katika pesa, yani matumizi ya pesa ya mikopo. Namba 6, hairuhusiwi kutumia pesa ya mkopo kwa matumizi yasiyoweza au yasiyozalisha, yasiyoweza kuzalisha. Matumizi yasiyoweza kuzalisha nilizojaribu kugusia hapo mwanzo. Kwa mfano, mtu anakopa anakwenda kulipa kodi ya nyumba, anakopa anakwenda sijui kucheza kigodoro, anakopa anasafiri ili kujua Dubai ikoje, anakopa mwingine anakopa anakwenda kunywa pombe.
Mwingine anakopa na kula mtungi tu.
Sasa hiyo ndio tatizo kubwa, anakwenda kunywa, anastarehe, anafanya, ana enjoy. Mwingine anakopa kwa ajili ya kwenda kumridhisha mpenzi wake.
Ndio.
Mwingine anakopa kwa ajili ya kwenda kumjengea mchepuko. Mwingine anakopa kwa ajili ya kumnunulia gari mchepuko, ili aonekane tunaye anafanyaje, ana uwezo ule. Hiyo ni madhara makubwa. Alafu baadaye mchepuko anamgeuka, anapata mapigo mawili, mchepuko kamsaliti, kamgeuka, na pia benki au taasisi ya fedha wanamdai lile rejesho na hana uwezo wa kulipa tena, kwa sababu hakuzalisha na hakuiweka katika mzunguko wa kibiashara ili kuweza kumletea faida, ili kuweza kubeba ile au riba. Na watu wengi kwa sababu hawawezi kuzalisha faida ya kutosha, ndio maana hata wanaona riba zimekuwa kubwa, lakini mtu anazalisha faida ya kutosha na ile fedha anaifanyia kwa matumizi mazuri yaliyo bora, hawezi kulalamika kwa sababu ya riba. Na riba ipo kwa sababu ya uendeshaji wa biashara za benki, sababu wasipoweka riba wao hawataweza kuendesha hiyo taasisi, na hiyo taasisi utaikuta ikiwepo. Ile riba ndio inasaidia wao kuendesha taasisi na kuendelea kuweza kulinda fedha za wateja wanaweza kuwekeza sehemu hiyo kuweka.
Sasa msikilizaji.